Mimi leo nimesimama hapa kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli kama alivyosema Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Dr. Malasusa, Mheshimiwa Rais aliguswa sana na msiba wa Baba Askofu na alitamani sana yeye mwenyewe angeweza kushiriki kumzika, lakini bahati mbaya kutokana na ratiba nyingine ambazo zimekuwepo ameshindwa kufanya hivyo, na akanielekeza mahali kokote niliko nije kuungana pamoja na wanamwanga kwa ajili ya kumwaga Baba Askofu siku hii ya leo. Tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu, kwa wanamwanga na Watanzania ni tarehe ambayo itakumbukwa sana. Ilikuwa siku ya mshtuko mkubwa, kwa sababu jambo lisilokuwa la kawaida lilitokea kwenye nchi yetu. Akaondoka kiongozi wetu wa kiroho, tena katika umri mdogo, na bahati njema sana alikuwa kiongozi ambaye alikuwa ni mtu anayehubiri umoja na upendo. Na ndio maana msingi wa dayosisi huu umejengwa kwenye neno moja, wote wawe na umoja. Mahali popote palipo na umoja hakuna jambo linaloshindikana. Amesema vizuri Mzee Msuya, moja ya kazi mlionayo kama dayosisi ni kupata mtu badala yake kusimama kwa zamu yake kufanya yale yote mema ambayo alikuwa akiyahubiri, lakini muhimu zaidi kuifanya dayosisi iweze kupiga hatua mbele. Sisi tuliotoka mbali kuja kuungana pamoja nanyi, kwa niaba ya serikali tumekuja kuwapeni pole na kuwatia moyo na kuambieni kama alivyosema wakati wa mahubiri Baba Askofu kwamba tarehe ya kuondoka itafika kwa kila mmoja wetu. Hatujui nani ataanza, lakini kwa kweli na kwa uhakika basi tarehe hiyo itafika, kwa sababu imeandikwa mahali fulani, kufa mtakufa na hakika mtakufa. Lakini tuna jambo moja la kufanya. Kwanza, kuyakumbuka mema yote aliyokuwa akitenda kwenye dayosisi yake, yale aliyokuwa akiyahubiri, umoja aliyoujenga kwenye dayosisi hii. Hiyo ndio zawadi pekee tunaweza kumpa baba yetu wakati wa pumziko lake. Baba Askofu, naomba tena tuendelee kuliombea kanisa kama ulivyosema, tuiombee nchi yetu. Hilo ulilolisema la kwamba watu tuzungumze, nakubaliana na wewe kwamba katika taifa la watu wote hawa kitu pekee ambacho kinaweza kutuweka pamoja ni kuzungumza matatizo yaliyopo ili tuyatafutie suluhu kwa pamoja. Inapokuja wakati wa uhai wa mtu, ni jambo ambalo halihitaji kuwa na mzaha hata kidogo. Ni jambo ambalo linahitaji kila mmoja alizungumze kwa uzito anaodhani atakuwa amesema kwa namna anayofanya, na yeyote anayesema asionekane kuwa mtu mbaya, kwa sababu wote tunakusudia kujenga nchi yetu. Nataka niombe tena Baba Askofu, kama viongozi wa kiroho tuendelee kushirikiana na serikali, tuendelee kuwahudumia Watanzania. Watanzania wanahitaji maendeleo na Watanzania wanahitaji kuona nyumba zetu za ibada pamoja na sisi serikalini tunawapa huduma inayostahili kwa ajili ya kuimarisha hali zao, kuwaondolea umaskini, kuwapelekea miundombinu na kufanya Tanzania kuwa mahali bora zaidi kuishi pengine kuliko mahali pengine. Serikali wakati wote, na hii ndio salamu ambayo Mheshimiwa Rais ameniambia niilete kwako Baba Askofu, yuko tayari kushirikiana na kanisa wakati wowote kukiwa na jambo ambalo serikali inatakiwa kufanya kwa ajili ya kuifanya dayosisi na kanisa liweze kufanya kazi zake za kitume za kuhubiri Injili. Na sisi wasaidizi pamoja na wenzangu tuliokuja nao, waheshimiwa mawaziri, wakati wowote kama kuna jambo mnadhani linahitajika serikali ifanye, tuko tayari mchana na usiku kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata huduma iliyo bora na wanaishi kwa fahari kwenye nchi yao. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.